Watendaji ambao mnaguswa moja kwa moja na usimamizi wa zao la korosho, mnapaswa sasa kufuatilia maelekezo ya serikali yaliyotolewa na ambayo pia tutaendelea kuyatoa kuhakikisha kwamba zao la korosho linapanuka na kila mmoja anatumia na fursa hii kupanda mikorosho. Moja kati ya kazi kubwa ambayo tumesema muwe nayo maafisa kilimo mkisimamiwa na wakurugenzi kwenye halmashauri zenu, lakini mkuu wa wilaya kama kiongozi wa serikali akiwa anafuatilia kwa karibu kila siku. Tumesema kwanza lazima tuwatambue wakulima wetu wa korosho katika kila halmashauri, lakini mbili, lazima tujue mkulima gani ana miche mingapi ya korosho ambayo itatuwezesha pia hata serikali kuwa na takwimu za kutambua ukuaji wake na huduma zinazotakiwa kwa wakulima. Jambo hili litaratibiwa na ofisi ya halmashauri kwa ushirikiano wa pamoja na usimamizi kwenye ngazi ya kata na vijiji, ili kila kijiji tujue ni wakulima wangapi wamelima korosho na wakulima hao kila mmoja ana miche mingapi. Kazi hii hatujaiacha peke yake kwa maafisa kilimo. Tumewataka maafisa ushirika na viongozi wa ushirika wa ngazi wa vyama vya msingi mpaka chama kikuu cha ushirika, na wao wafanye kazi ya kuwatambua wanachama wao. Kila mwanachama amelima shamba lenye ukubwa gani, lina miche mingapi, ili mipango mnayoiweka kumsaidia mkulima kupitia ushirika wenu iwe rahisi vile vile. Kwa kufanya hilo, serikali itakuwa na uwezo mkubwa wa kuwahudumia wakulima wake, kwa sababu tunatambua ni wakulima wangapi wamelima mashamba kubwa gani, tuna miche mingapi, ili tuweze kuweka bajeti ambayo tunaikusudia.